Ukitazama katika kambi hii ya muda utamuona jamaa huyu akiwa mbioni kutayarisha chakula. Saa za wafanyikazi kupumzika na kupata chakula cha mchana zimewadia. Je, jamaa huyu ni nani na ni kwa nini kaamua kufanya upishi katika hali kama hii?
Napikia watu 10, 12 saa zingine, na nimefanya kazi mwaka 5, 5 years na Bon Ball.
Na kampuni gani? Na kampuni gani? Bon Borehole.
2010.
Na umetembea wapi na wapi?
Nimetembea South Nyanza, Shire as a whole, Kisii, Kisumu na mpaka hapa Lodwar, Baringo, Nakuru mpaka Kericho.
Joshua Kibosia, mpishi wa miaka 5 sasa, aliamua kusafiri na kundi hili la wachimba visima. Mwanzo kujipatia mkate wa kila siku na pili kuhakikisha kuwa matumbo ya wafanyikazi wenza yamesitirika ili kuweza kufanya kazi vyema. Na hapa hachagui wala habagui.
Nyama kama nyama iko, unajua inategemea. Kuna pahali ambayo unaweza enda na huwezi pata nyama. Sasa tunachukua tu cabbage, sukuma, ile inawezekana.
Kazi hii inamlazimu kuwa mbali na wapendwa wake kwa miezi kadhaa kwa mpigo, hali ambayo japo anaisikitikia, anasisitiza kwamba ni sharti apambane nayo kwa manufaa ya familia. Na huku ufalme wa vitanda na starehe ni sharti uwasiwe.
Tunalala tu kwa hema, tunapiga kambi na tunajenga manyumba kama hizo ile unaona.
Kibosia amekuwa mfanyikazi katika kampuni ya kuchimba visima ya Bon kwa miaka kadhaa, na katika miaka hii ameshuhudia uchimbaji wa visima zaidi ya 200, hali ambayo imemwezesha kuwasomesha watoto wake hadi chuo kikuu. Katika mandhari haya, kelele za mashine ya kuchimba kisima hasa jangwani na katika maeneo kame ni kama muziki mtamu masikioni mwa mja unaomtuliza moyo katika hali ya kukumbana na matatizo ya nafsi yake. Na kwa mhandisi, hakuna kinachomletea fahari kubwa kama mpasuko wa maji kutoka ardhini, ishara ya kwamba juhudi zake zimezaa matunda. Kuanzia sasa, wakazi wa eneo hili watapunguza safari za mbali kutafuta bidhaa hii muhimu kwa maisha sio tu ya binadamu, yani maji, lakini hata wanaovunja migongo yao kila uchao na kutopumzika kutwa nzima hadi pale maji haya yanapatikana, ni sharti wapate lishe mwilini, na kinachoweza kutimiza haya ni mlo, na ni hapa ambapo Joshua Kibosia anatimiza hilo. Leila Mohamed, QTV.